Naam, habari za muda huu mpendwa msikilizaji na mtizamaji wa chaneli yetu ya Said TV Media. Matumaini yangu makubwa ni kwamba utakuwa salama usalimini popote ambako unaendelea kutufuata vema kupitia simu yako, lakini pia kupitia runinga yako. Ujambo na karibu kwamba tuna nasi kwenye habari zetu za siku ya leo, ikiwa ni tarehe 10 Agosti mwaka wa 2025. Katika habari ambazo tumekuandalia siku ya leo msikilizaji, ni kwamba imesherekewa mjini Baraka Jumamosi ya tarehe 9 Agosti mwaka wa 2025 sherehe ya ushindi wa Floribert Anzuluni baada ya kuteuliwa kuwa waziri wa uhusiano wa kikanda nchini DRC. Sherehe hiyo iliyowakutanisha pamoja ndugu jamaa na marafiki ilisimamiwa naye meya kwa muda wa mji wa Baraka Bi Emerite Tabisha Mongelwa. Sherehe hiyo imehudhuriwa pia na wanafamilia wa waziri Floribert Anzuluni, na wao kwa furaha walikuwa na aya ya kuzungumza.
Kwa jina naitwa Abiba Masongezi, mimi ni jamaa ya Floribert Anzuluni Shilokeji, yani niko mamake mkubwa. Kwa hiyo tuna furaha kubwa sisi wote kwa jumla, familia, furaha kubwa sana, na maombi yanakawa lakini yanatimilika. Na kitu hichi kimepita hapa, natoa shukurani kubwa kwa wenyewe wameandaa hii sherehe ya kusherekea ya mtoto wetu, kwa sababu wanasema hivi, mwenza mnobaya ya kembolo wa mchabela minyengi. Kwa hiyo tunatoa shukurani sisi wote familia kwa jumla kwa hii kazi mmefanya. Mama Meya wa jiji, natoa shukurani kwa maandalizi mmefanya na kwa kutualika na kuwahi kutualika kwa ajili ya mkutano wa furaha kubwa wa mtoto wetu Floribert Anzuluni Ishilokeji. Asante.
Inili swakilwa yamanga inosi. Tashukuru sana wewe yitana iba ministre lunusuku natotenda swakilwa yamanga. Twasakilwa, twasakilwa. Twasakilwa, twasakilwa. Twasakilwa, twasakilwa. Wawini.
Bali na hayo, meya kwa muda wa mji wa Baraka Bi Emerite Tabisha Mongelwa, tena mwandaaji wa sherehe hiyo, akiwa na furaha, na yeye pia alizungumza yafuatayo kuhusu uteuzi uliofanywa na serikali ya Kinshasa.
Siku ya leo muvile ya Baraka, jana niliona watu wako huko na wengine huko mubarabara. Ni siku ambayo tumeamka na furaha sana. Tumeamka na furaha kwa vitu ambavyo Mungu anatutendea. Amegusa roho ya rais ili Wabembe wakumbukwe mu gouvernement hii ambao wanaitii. Berita wele mwakole. Yoke mwakole. Tunaanza kwa Floribert ambao kwa sasa tunaanza ita Excellence Monsieur le Ministre Floribert Anzuluni. Mukibembe wanasema hivi, mwabaengwe tamuke wochwae. Mwabaengwe tamuke wochwae. Chui hawezi kuzaa kuku. Chui anazaa chui. Kwa hiyo Excellence Floribert, Wabembe, Ubembe na raia yote ambayo inaishi Mubembe, sauti inatoka muvile ya Baraka, lakini wote wanasema ongera kwako.
Wabembe. Kwa kiti hicho una pia kazi kubwa. Ukifaulu, Wabembe wote wanapewa sifa mzuri.
Washa kwanza tochi.
Hapo unamshauri mkubwa baba yako. Wakati ya Laurent Kabila, wakati ya Joseph Kabila, leo Wabembe wote walikuwa vichwa chini, walikuwa wananungunika, na leo Rais Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo amesikia huzuni ya Wabembe na akapatia Wabembe.
Zimeisha. Kapenda kule.
Fanya kazi, uwe mchapakazi, uheshimu yote ambayo rais atakupatia kama mwelekezo na mwongozo,
Jongea mbele kidogo.
ili Wabembe wote waheshimike kama kawaida ya kuheshimika kwa kuchapa kazi.
Jongea mbele. Nikuonesha vizuri. Encore.
Ya pili, kwa mzee Anzuluni Bembe Ishilo Nyonyi. Itikio bote hivi eh? Mtoto anatawala kwa wakati wewe bado upo mzima, wewe na mke wako Agripine. Huyu mtoto tunajua kwamba hataleta aibu ya Wabembe, kwa sababu Mungu amependa muwe mungaliki wazima, mumwambie, mumushaurie, mumuongoze na tufaulu Wabembe wote. Kwa raia Wabembe wote wa ulimwengu mzima, tumesema sana sana, na tulikuwa na haki ya kusema kama vile Wakongomani. Tumedai, tumeomba, tulikuwa tunajisikia haya, tumechekwa. Wengine wenzetu wanasema Wabembe wanapendaka kujibeba beba, leo wako zero. Ingine gouvernement wakatuambia zero, ingine gouvernement zero. Sisi Wabembe kazi yetu ni maendeleo, amani na kuchapa kazi kiadministration. Kama kuna watu wana mahistoria kama ya mbavu moja, leo nchi iko muhali ambayo iko mwayo, lakini Wabembe wamesimama wima, wanasema haiwezekane kamwe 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 kwa nchi yetu. Itabeleze, itabeleze eto wela ili, eto wela ili na ebaloni yetu, eto wela ili, eto wela ili, itabeleze na ebaloni yetu, itabeleze. Tunamalizia kwa Rais Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Wakati wa election nchi ya Ubembe, tunataja territoire ya Fizi na vile ya Baraka, ambaye rais alikuwa na masauti mengi, alikuwa wewe. Ni hivyo Wabembe? Ndio. Tumevote, tunajua kwa nini tumevote. Tumetumainia ya kwamba hii nchi sisi Wabembe tukijiunga pembeni yako tutasimamisha nchi, itapata amani na itapata maendeleo. Itabele maendeleo. Maendeleo loke. Na umetufuta machozi, umetuondolea ile aibu ya kuchekwa na wengine. Huyo umoja unatupatia ni kwetu, tunafurahi. Lakini huku kwetu mila yetu, ukipana chakula kama vile mbuzi, hawezi ipana bila mboga na Bila maji. Bugali itakula itasongewa, wanakula na ile nyama ya mbuzi na maji watu wanakunywa. Ni kusema Rais Mheshimiwa huyo tunakupa na sisi tunabaki nyuma yake ili akuheshimishe. Floribert atakuheshimisha. Miongoni na ngazi zingine mutagawa maentreprise, tutagawa na vitu vingine. Watoto wa Bembe wanajuaka kuchapa kazi. Tunakuomba Rais, yeye ni kama vile ushatupatia ni nyama, tupatie sasa na bunga tusonge bugali ya kula na tupate na maji ya kunywa. Ni kusema wakati utagawa tena maentreprise, usiwasahau Wabembe wakusaidie kazi. Wakati utagawa territorial, usisahau Wabembe wakusaidie kazi. Wabembe ni wachapakazi. Wachapakazi oye! Wachapakazi oye! Munaamini Wabembe ni wachapakazi? Raisi, tutachapa kazi, tutakuheshimisha, na kwa asante na shukurani tunakuombea Mungu. Mungu wa mbinguni akupe baraka zote. Mungu wa mbinguni aone, akupatie maonyo ambayo inatoka kwako kwa kuleta amani na maendeleo, usalama wa nchi ya Kongo ambayo amekupa kuongoza. Na Mungu wa mbinguni azifanye roho za Wakongomani zikuelekee ili tuwe pamoja, ile umoja ya Wakongomani uache unaitengeneza, ibaki Wakongomani wawe umoja, na Ubembe yote inasema iko nyuma yako. Tunakubali tuko nyuma ya rais, tunakubali tuko nyuma ya rais. Hatuna Kongo ingine na hatuna rais mwingine, ni wewe rais tunatumainia, tuko nyuma yako, na Wabembe wote huko waliko ni Mbembe tu. Hiyo ndio tunasubiri rais. Kwa hiyo tabaka zingine mbili ambazo zinabakia wakumbuke Wabembe. Twasoa kelwa, twasoa kelwa. Twasoa kelwa, twasoa kelwa. Twasoa kelwa, twasoa kelwa. Twasoa kelwa, twasoa kelwa. Makole, makole. Asante sana.
Uteuzi wa Floribert Anzuluni kwenye wadhifa wa uwaziri umewapa furaha kubwa wakahaji wa tarafani Fizi pamoja na wale wa mji wa Baraka kwa ujumla. Floribert Anzuluni aliwahi kugombea kwenye kiti cha uraisi pamoja na ubunge wa kitaifa mwaka wa 2023 pasipo na mafanikio. Mwaka wa 2025 ameibuka kuwa waziri ahusikaye na uhusiano wa kikanda.